Tuingie kaunti ya Kilifi sasa ambapo shughuli za utalii katika mbuga za Watamu na Malindi katika kaunti hiyo ya Kilifi zimelemazwa kufuatia mgomo wa wahudumu wa mashua kufuatia mfumo mpya wa malipo. Wahudumu hao wanadai mfumo wa dijitali wa eCitizen unachelewesha malipo ya ada, haswa wakati malipo hayo yanapotolewa kwa kutumia dola na watalii wa kigeni. Aidha, wahudumu hao pia wanalalamikia kiwango cha juu cha ada kubadili malipo hayo. Ni katika mbuga za baharini za Watamu na Malindi, na ukitazama kwa makini utagundua kwamba hali siyo ya kawaida ikilinganishwa na desturi ya mandhari ambayo huwa imesheheni shughuli chungu nzima. Upande mmoja, watalii waliokwama wasijue la kufanya,
We've already been waiting here for 2 hours and really the system seems to be not working for us. That we already had problems with the e-citizen system, I think with the entry to the country, with the visa. And now here it's also again an issue with the payment. And as you can see, all the people here are waiting.
na upande mwingine muungano wa wamiliki na wahudumu wa mashua kwenye ufuo waliosusia kazi. Wahudumu hawa wako kwenye mgomo wakilalamikia mfumo mpya wa malipo.
Na changamoto kubwa ambayo tuko nayo sisi ni kuhusu hii system mpya iliyoingia ya eCitizen. Na changamoto kubwa ambazo tulionazo ni kwamba kwanza inadileisha wageni. Unaweza kuchukua takriban kawaida unachukua dakika 2, 3 mpaka 5. Sasa hivi unaweza kuchukua mpaka jisaji zima kwa ajili ya system mpya ili mgeni kukata tikiti yake au sisi kukatia wageni, na ikawa bado haijafanya kazi.
Mgeni anakuja hapa, unamwambia mgeni utaondoka saa 3. Mgeni anakuja hapa anakaa, tunamwambia 10 minutes kutayarisha mambo ya ticket. Ticket inachukua karibu 1 hour. Wageni wanalalamika, mbona hatuendi? Tunachukua wageni tunaweka kwa boti. Boti haijaenda na haiendi bila ticket, lakini suala ni kwamba utangoja ticket karibu 1 hour.
Katika ile platform ya eCitizen, changamoto ya kwanza ni kuwa ni lazima ulipie mzungu kwa dola, ambapo sisi ukituangalia hapa sote tulivyo hivi, hakuna mwenye ambaye ana kampuni ama ana akaunti za dola. Sote ni kwa upate pesa. Pesa zetu ni za ule mgeni wa kutembea, si mgeni wa kutolewa kwa kampuni ukapewa.
Ukilipa kwa dola ina demand 300 shilling on top ya ile pesa sisi tutaka kulipa.
Wengi wamesitisha shughuli na kuwaacha hoi watalii, huku idadi ya watalii pia ikipungua kutokana na mgomo huo baridi ulioingia siku ya pili leo.
Tumelemewa na kufanya kazi kwa sababu mashini zilizoko unaweza kumlipia Mkenya kupitia eCitizen kwa M-Pesa, lakini ikifika mgeni wa nje tatizo limesimamia hapo, ina decline kwa sababu inahitaji dola.
Mgomo wetu ni mgomo baridi sana na hatuna vita na KWS. Sisi tuko tayari kulipa na tunalipa na tunalichangia hili shirika. Pasenti kubwa boti zetu ndio inaitia pesa hapa, tena bila faida yoyote sisi ambayo tunapata. Tunachopata ni kichache sana. Sasa kama biashara zetu zinaumia namna hii, sisi tutakula nini jamanini?
Wahudumu hao wanaodai tayari wamepata hasara kubwa wanaiomba serikali kufikiria upya na kuuangazia upya mfumo huo.
Kwa hivyo tunaomba sisi iwe itawezekana, nikiwa na mgeni wa nje ambaye amenilipa kwa pesa ya Kenya, niweze kumlipia kupitia M-Pesa kwa kupitia hiyo hiyo eCitizen, na mbona mambo yatakuwa mazuri na shwari.
Wahudumu hao kwa siku ya kawaida hutumia mashua zao kuwasafirisha zaidi ya watalii 300.